Hello?
Hello, uko poa?
Hello. Eh.
Okay, Sentava.
Mhm.
I have been looking for a partner.
So, sijui.
Na sasa mwenye juu na deal na yeye aje unaongea na yeye nini?
Okay, mimi ni mwanafunzi naishi kwetu.
Kata hiyo simu.
Hebu mpatie huyo mama simu, mpatie mami simu.
Hebu nisaidie. Halo.
Hello?
Eh, unasema?
Habari?
Nzuri.
Nilikuwa linked up na my cousin.
Mm.
Natafuta fianzi, mi ni manager Kenya Pipeline hapa Changamwe.
Sasa unataka fiansi huyu mwenye unaongea naye huyu?
Huyo ni mwanafunzi huyo?
Eh.
Basi itabidi nichukue wewe mama.
Wewe, wacha hiyo mchezo, niko na bwanangu, nitaoleka mara ngapi?
Una, unajua vitu change mami. Kitambo hatukuwa tunavaa mask, siku hizi tunavaa mask. So maybe vitu change, maybe unaweza niona hivi uone venye najiongelesha ndio maybe udecide.
Uko wapi ndio nikuone?
Saizi niko hapa Changamwe Mombasa, but mostly naendanga nini Nairobi kwa headquarters nikirudi.
Mm. Sasa Changamwe na mimi niko Siaya, tutaonana.
Let's do this.
Mm.
I can organize a flight utoke hapo penye huko ukuje Kisumu, uchukue flight ukuje Nairobi tuonane hivi.
Mm. Mm.
Unaona hata kuna msanii juzi anaitwa Guardian Angel ameoa mama wa 50 years na wanaendelea poa.
Mm.
Sasa I won't mind.
Umefurahi na mama?
Unajua everybody wants to be loved, unaona na, na mimi naye naweza kupenda hata kuliko venye maybe mwenye uko naye anakupenda, unaona.
Mm. Kwa hivyo sasa umenipenda kabisa.
Unajua venye unaongea mami, unaongea mtu machua na mi naona tu yani hata kama unaweza acha bwanako, if you can leave your husband I will know that hii mapenzi ni kongu sana.
Mm. Sasa nitawacha bwanangu na mtu mwenye simuoni?
Unajua nataka nikulipia flight ukamu Nairobi ama kama iwezekani maybe mimi nikamu hapo Kisumu because I have a friend of mine hapo ako na hoteli hapo, you can come we link up tunajuana you know.
Mm. Hoteli hiyo inaitwa aje?
Iko karibu milimani pale Kisumu, inaitwa Sunset, sijui kama unaijua.
Mm. Na mimi ni mama mzee.
No problem, no problem mami. Kwani how old are you?
Mimi niko 50.
Wow, 50 and 35. Mi niko 35. So difference ya 15 years. Hiyo si mbaya, hiyo si mbaya. Wow. Na unacheka poa, unacheka ni kama mtoto wa 21 years hivi, yani you still young, you still young bana.
Sasa simu hii siyo yangu, huyo mwenye uko naye huyu mwanafunzi atakupea namba yangu ukiwa na haja na mimi.
Mimi sitaki tena kuongea na mwanafunzi. Kwanza hiyo sitaki kabisa.
Mwambie akutumie tu cause nimetoka.
Unajua nikiongea na mwanafunzi it's not good.
Mm.
Hata hiyo ni mbaya kwa serikali. So mi nataka tu yani tuongee na wewe tu vitu zetu machua. You, you know, unajua sitaki kuinvolve huyu mtoto mami, hata kama we mwenyewe unaweza nipaya tu yani unaelewa.
Mm. Sasa unataka namba yangu?
Yeah.
07
07.
90 06.
Thanks. Na bwanako ako wapi?
Ako Nairobi.
Wow, kumbe ako far. Kumbe sasa hata nikikuja Kisumu I'll be bit, yani nitakuwa secure, si ndio?
Mm. Mwenye simu ananiwekelea mkono, wacha nimpe simu yake. Si nimekupea namba?
Okay, wacha tutaongea later, yani later.
Wacha tuongee later.
Hello?
Halo,
Yes.
mi naitwa Dr. Sentava.
Yes, daktari.
Yes, nakupigia simu kutoka Mathare Mental Hospital.
Aha.
Now tulikuwa tumeletewa hapa ratiba. I think this is your people.
Ya, walikuwa wameona ni kama fuse kidogo iko na shida, ni kama yani uko na dalili ile ya kukua mwenda wazimu hivi, so wakasema jamani, daktari mwekeni huyu katika hospitali yenu hapo Mathare.
Wamekuja saa hii?
Walikuja last week.
Sasa sijui kwa sababu sina kesi kama hiyo, lakini labda ni mtu ananijua, I don't know.
Ya, unajua wakati wote mwenda wazimu hajijui, ni watu ambao wako karibu na yeye ndio wanaona dalili na wanakujali, ndio maana wamekuja kwa hospitali yetu ya Mathare.
Sasa kulikuwa maagizo fulani nilikuwa nastahili inifikie.
Sasa ni kunipatia tu details zako kwa sababu nikiangalia vizuri hauko wazi. Ushaanza kula nyasi labda
Kukula nini?
ama kuokota makaratasi, kukula nyasi ushaanza labda?
Ya wazimu?
Ya ile ya uenda wazimu, labda kuna wakati unajisikia maybe unapiga nduru usiku maybe.
Lakini nyasi sijakula.
Oh, okay. Uko stage mzuri, uko stage mzuri. Kama hujaanza kula nyasi hapo uko stage mzuri. So we have to work on you, tukushughulikie mapema. Sasa wewe ni utupatie tu details maybe penye uko ndo tutumanishe either tukutumie dawa ama tukuje tukuchukue ukuje, yani for quarantine, yani ukue huku kidogo kwa hizo hospitali yetu for just 2 days hivi.
Mimi unaniweka quarantine na mimi niko sawa?
Unajua nini ndugu? Mwenda wazimu hajijui na hiyo inaitwa stage 3 na hiyo stage ni mzuri sana, so tukiwork on you, tukikushughulikia mapema hiyo stage 3 utakuwa sawa, utakuwa sawa.
Okay.
So unatumia maybe vileo zozote unatumia, yani unaelewa, unatumia vileo vyovyote?
Na nimetumia vileo mingi, bangi nimekunywa.
That's where we are going, ndo maana by the way.
Niko na marafiki wana saa ingine, lakini saa hii tumepoteana juu ya hii corona na wao sana.
Hapo ndo nimeona, unajua you are too exposed pia. Unaitwa nani na uko wapi brother?
Niko Kawangware.
Oh, Kawangware 44 46.
Niko 44 46.
Oh, 40 46.
Hapo tu nyuma ya bus stop.
Nurse, please prepare ward number 7. We will be going for Kamau 44 huko Kawangware. So nurse, mtengenezee chakula mzuri, prepare everything ikuwe ready. We are going there. Yeah. How old are you, mwenda wazimu mtarajiwa?
Saa hii niko na 39.
Oh, 39, 39. Nurse utamweka ward 6. So Kamau ndugu yangu, unapenda chakula gani hivi ndo tukutengenezee vizuri ukikuja?
Chakula yoyote tu mimi sichagui, manake tumbo haina macho bwana. Napatikana nakula tu.
Oh, sawa. Na napenda sana venye uko tu cooperative. So bwana Kamau, so sometimes uanga unasikia aje aje hivi, sometimes unasikianga kupiga nduru maybe.
Joto ndio mingi bwana. Siku kusweat. Kwanza nikikosa ile kitu, nikikosa kutumia kitu na sweat sana usiku, kusweat.
Oh, joto joto. So na ushaye huwa unaota, si ndio? So ushaiota ota maybe kama unafukuzwa na mtu hivi, ushaiota kama unakimbia?
Ile ndoto inakujaa sana ni ya kuanguka.
Oh, sorry, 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 kuanguka, sorry. So nataka kufanya test kidogo nione kama uko sawa, uko stage gani. So bwana Kamau, hebu fanya abujubuju.
Hivyo?
Si hivyo, fanya abujubuju.
Apuchumunyu.
Abujubuju.
Apunyumuchu.
Brrrr.
Brrr.
Wu, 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 wu.
Wewe na wewe unanienjoy sasa. Sasa niambie nikohoe bwana.
Ni kukupima. Sauti yako inaangaliwa na mashini hapa. Mashini ndio inaangalia sauti yako.
Sasa wewe niambie vile unaweza nisaidia kwa njia ya kubweka kama mbwa bana, ama unipatie kama uko na kitu unipatie bana, nitumie kitu bana.
Oh, unataka nikutumie kakitu?
Uko na mboza?
Mimi naitwa Sentava na kuprank.
Uko na boza kidogo bana, mezidi. Wacha kwanza ni tutaongea baadaye.
So wacha niko na namba, wacha nikutumie kakitu bana ununue boza. Hello? Hello? Guys, maze, thanks for watching. Thanks sana for watching. Like, comment, subscribe, share maze. Invite wase wakuja hapa YouTube maze wa watch the full video, wa watch ma video zetu maze. Hiyo support ndio tunaomba wazee. Thanks for watching, thanks for watching sana. Tunawapenda sana.
To copy this tune, dial.
Halo.
Mambo vipi?
Poa.
Kwani leo ni siku yangu vipi?
Ni nani?
Ni Sentava hapa.
Mimi sikujui.
Najua unijui but mi nakufahamu kiasi by the way.
Eh.
Madeline?
Eh.
Manake nimetafuta hii namba nikaenda juu chini lakini finally nimeipata.
Eh.
Mi siwezi kuficha by the way, natafuta jiko, yani natafuta wife, unaona, na for the first time nilipokuona hivyo yani nikajua tu yani we unaweza tu yani kuwa fit for me by the way.
Uliniona wapi?
Nilikuona place by the way, lakini nataka tu ikuwe siri, yani wacha tuachane tu naye, but nilikuona place for sure.
Unakaa wapi?
Saizi niko hizi side za Eastleigh, niko hapa Eastleigh by the way.
Ha?
Side za Eastleigh, niko Eastleigh hapa.
Hey, hiyo ndio namba wewe.
Si wrong number dadangu. Nisikize tu for 1 minute hivi, nisikize kwa makini at least.
Sema maneno yako nisikie.
Okay, by the way, unajua yani we ni mrembo hadi venye nilikuona tu hivi nimehustle hustle juu na chini mpaka nimepata yani namba yako by the way.
Ulienda kwa Truecaller ukajua ukapata jina yangu, sasa unaniita jina sababu ndio ni kuamini ati unanijua, si ndio?
Hapana, si mambo na Truecaller. Si mambo na Truecaller, maybe wacha nikueleze yani venye uko ndio maybe uamini. Wacha nikueleze venye uko.
Niko wapi?
Yani venye uko tu wewe.
Ehe.
Unaona wewe yani wacha nianze na sura tu. Yani wacha nianze na sura kwanza.
Mhm.
Yani sura yako wewe yani tuchukue yani maybe Zari ama Tanasha ama Wema Sepetu, yani hawakufikii kabisa kabisa kabisa, yani mtoto umeumbika, yani uko sawa.
Mhm.
Alafu umenona nona kiasi hivi mithili ya nguruwe kidogo, si matusi lakini but yani umenona uko yani shape ile namba 8 yani.
Mi ni mrefu ama mi ni mfupi?
Wewe.
Eh.
Urefu by the way, yani niseme uko tu hapo katikati, yani we ni mrefu kidogo alafu ni mfupi kidogo hivi unaona. So venye yani nilikuona tu, acha niende direct on point. Venye nilikuona tu nikasema yani venye niko Eastleigh, tuki link up inaweza kuwa poa sana.
Wewe uko Eastleigh?
Eastleigh, niko hapa Eastleigh. Mi pia by the way si ati ni mchache sana. Yani niko muhandi bonge la handsome hivi unacheki yani sijui uko WhatsApp nikutumie mapicha at least uone.
Hapana, hapana, mimi sipendi hizo vitu.
Oh wow, so upendi mambo na ma WhatsApp hivi. So maybe we uko wapi to plan maybe tuonane live live hivi yani unicheki yani tuone ile live cash cash yani live live hivi unaona aje?
Enyewe nimesikia sauti ni poa.
Wow. Wow, Ay, Madeline. Yani sauti yangu ni nyororo by the. So imagine umesikia tu sauti na ushaipenda, lakini sasa tuseme ukiniona hivi yani unacheki unaona. So yani mimi naona tu yani ai Madeline.
Oh, utafanya niote usiku.
Ai jamani, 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 usiniote na hata hatujaonana bado, utaniota, usiniote Madeline. So wewe niambie tu, unaona tupange aje?
Sawa, wewe niambie unataka tukutane wapi?
Oh, wow. So wacha nifikirie mahali fresh hivi at least hapa town. Unajua Kempinski, unajua Kempinski?
Isi.
Kempinski iko katikati ya Nairobi hapa town, sio Eastleigh. Kempinski ni hoteli kubwa iko hapa town. Hello. Ude amenini amekata. Yaani azini imekatika sasa sijui ni amekata ama. So guys, mazee, kwa wale wasee wenye wanani inbox, msee anani inbox anataka maybe nipigie demu yake ama nipigie chali yake, unaona, ama nipigie bibi yake. Mazee, ningependa ni ku make maybe one thing clear, unaona. So guys, hii show ni ya entertainment mazee, unaona. So sisi yani tuna entertain wasee na haingekuwa poa, yani hatungefurahia maybe ni umenipea namba na nimepigia maybe bibi yako ama nimepigia girlfriend yako, then aingie box alafu maybe lete vurugu hapo kwako, maybe mkosane ama nini kitu kaa hiyo, unaona. So guys mazee, kwa wale wenye wanani inbox, ningemuomba sana mazee, singependa yani maybe wasee wakosane juu ya show, because we are here to entertain wasee mazee. So please accept the results na isilete vurugu pale nyumbani, because by the way mimi naye nisikudanganyi, ukinipea namba ya demu yako ama bibi yako, mi nampea mistari mpaka anaweza jisahau upata amekubali. Halafu maybe nawe uende huko nyumbani, oh maybe oh mbona huyu alikupigia nini ikaflow mpaka ukaingia box. Mazee, namuomba yani hii show ni ya kuentertain, unaona. So kama hii yenye huyu mwenye nimepigia hapa ni jamaa alinipea namba ya bibi yake, na huyo bibi wako na watoto wawili na yeye by the way, na alinipea akaniambia nijaribu kama anaweza ingia box, na venye mmeona hata nyinyi wenyewe mmeona huyu ameingia box, unaona. Hadi si unaona anasema anataka kuniota. Aziniani ananiuliza tukutane wapi, unaona, na ni bibi ya msee. So ningeomba for example venye huyu amefanya hivi isilete vurugu pale, unajua tuko hapa kuentertain mazee, and hiyo tu ndo ningeomba mazee, msikosane ama nini. So ukinipea namba, kuwa ready for the results, na mimi naye huwaga sibembelezi kazi, mimi nitapiga na nitamrushia mistari ajisahau akubali, unaona. So guys, tunashukuru sana mazee for the support mnatupea mazee. Keep on sharing, keep on supporting, keep on subscribing on our YouTube channel, follow us on Instagram, follow us on TikTok mazee, Facebook iguro, share, ambia wasee kuna huyu msee anaitwa Sentava anachapia wasee masimu nini, unaona. So tutaendelea kukam na ma content more the more you support us guys. Mazee, thanks sana for the support mpaka penye tumefikia. Tuendelee na huyo moyo mazee, na more clips mazee. Mimi siangushangi, nitapiga masimu mpaka mtashangaa. Siku moja hata tunaweza pigiza president hapa mseme ye tumepata aje namba yake. But dreams are high mazee. Thanks for the watch na tunamshukuru sana.
Hello.
Hello,
Wow.
unaongea na Sentava.
Yeah.
Nakupigia kutoka registration office.
Uh-huh.
So kuna some issues nilikuwa nataka tuongee kidogo brother.
Yes.
Kindly can you assist me with your huduma number?
Pardon?
Nataka unipatie ile huduma. Si uliregister for huduma number?
Yeah.
Ulipewa kile kikaratasi eh?
Kale karatasi.
Ya kale kakaratasi walikuwa wanapeana.
Ya, nilipewa.
Ya, hebu niambie namba yake, hiyo serial number hapo juu tafadhali.
Na saa hii niko class sasa sijui.
Haukuishika?
Sikuwa nimeikram.
Iko wapi hiyo karatasi?
Nimeacha kwa nyumba, niko class.
Unatembea bila ID yako iko wapi?
ID niko nayo.
ID uko nayo na hiyo mbona utembei nayo? Unajua huduma namba inafaa itoke in the next 5 minutes na Wakenya wote wanaongoja, wewe ndio unachelewesha.
Okay, can I give you my
No, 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 mi nataka huduma namba, hiyo serial number. Hiyo karatasi ulipewa, uliambiwa uweke kwa nyumba.
Sasa mimi sikujua.
Hey, hata hukujua. Unajua ukipewa ID unafaa utembee nayo. Huduma namba pia inafaa utembee nayo. Kwani hukupewa hiyo karatasi?
Sasa for now I have my ID.
Sasa uko na ID na hiyo karatasi hauna. Uko kwa class, huyo lecturer wako anaitwa nani?
Madam Adiki.
Yes, Mr. Supervisor, hebu angalia kama Madam Adita ako kwa hiyo list, hata maybe pia yuko hapo. Hebu angalia. So kijana, sasa tufanye aje?
So you work with it, yes, you can work with it. Sasa now sikujua kama utanipigia simu ningefanyaje?
So for now unajua wewe tunachelewesha because tulitumia watu messages jana tukawaambia kila mtu atapeana serial number yake leo. Sasa unajua yako ndi inachelewesha ya Wakenya wote wameshapeana, wewe ndio unabaki.
Hiyo message sijaipata, ningeipata ningekuwa nishatuma.
Okay, uko wapi sahi? Where are you right now?
I'm at Kisiwa Technical Institute.
Okay, so we will do this. I want you to apologize to for the sake of all Kenyans kwa kuwachelewesha kutoa huduma namba yao.
Okay, I have heard your nini.
Oh, okay. So apologize right now.
Yes.
Sema you are sorry.
My phone number.
Sema you are sorry for delaying Kenyans kupata huduma namba kwa sababu ni wewe tu.
Okay, nimesikia.
Omba msamaha, omba msamaha basi, sijasikia ukiomba hiyo msamaha.
Naomba msamaha kwa yote ya nini. Lakini si kuwa nimejua ni
Just make it an official, sema on behalf of all Kenyans I blah blah blah, because I'm recording this. Nataka nipeane huko ikuwe kama evidence ya kwamba umepeana umesema ilikuwa hivi na hivi ndo maana ukadelay. Make it official.
Okay, on behalf of all Kenyans,
Yes.
I Godfrey Wekesa.
Uh-huh.
Hey.
Endelea.
Hey, I Godfrey Wekesa, I apologize for what I did because I was not ready.
Uh-huh.
Hey.
Uh-huh. That's good. In Kiswahili? Because kuna wenye hawaelewi Kizungu. In Kiswahili?
Kwa Wakenya wenzangu wote,
Uh-huh.
mimi kama Godfrey Wekesa
Uh-huh.
naomba msamaha kwa yote yenye iko, lakini sasa sikujua. Sawa, acha niende nifanye.
Mi naitwa Sentava na kuprank. Wacha kupanic bwana. Mwanaume unateta sio kukubali tu.
Okay, sawa, asante lakini.
Bro, ni poa, ilikuwa prank, sawa. Guy, huyu jamaa bwana hata yani mwanaume hata anakataa bwana. Yaani mwanaume hata anateta anasema we ni nani unanipigia kama nani unaona? Lakini huyu bwana, huyu ako tu, eh? Ako tu hadi anaomba msamaha kitu yenye anajua hakuna. Eh? By the way, tuseme tu kweli, saizi wakisema tu toa ile receipt ile ya huduma namba. Je, uko nayo? Thanks for watching guys maze. Tunawapenda sana. Subscribe, comment, share, share maze. Tunawapenda sana. Hello.
Hello.
Hello, habari yako?
Eh?
Habari yako?
Salama sana.
Mi naitwa Sentava.
Eh.
Na kupigia kutoka Pata Shinda.
Eh.
Na niko na habari njema ndugu yangu.
Eh.
Wewe ndio mshindi wetu wa 10 million Kenyan shilling hii wiki.
Eh.
Hey.
Hey.
Unajisikia namna gani ndugu yangu?
Najifurahisha sana bwana.
Ulicheza mara ngapi?
Sijajaribu kucheza mimi.
Umecheza mara ngapi?
Sijajaribu kucheza hiyo.
Hujacheza?
Eh?
Umecheza mara ngapi unasema?
Karibu mara sita hivi.
Mara sita. Wow. Hey. Mara sita.
Hey.
Uko maeneo gani ndugu?
Kwa maeneo ya Homa Bay.
Homa Bay.
Eh.
Ndugu, hii pesa umepangia kuifanyia nini? Milioni 10 ndo hii hapa. Umepangia kufanya nini? Hey, uamini ni yako, uamini?
Siamini.
Ah, hii ni ukweli bwana. Si ulikuwa umeparticipate mara sita?
Si ndio nashtuka. Ni kweli ama aje bwana?
Na ulikuwa unategemea nini ukicheza kushinda?
Zaidi.
Sasa umeshinda milioni 10. Wanakuita nani? Kwa sababu uko live kwa television sasa hivi.
Naitwa Kevin.
Kevin.
Eh.
Kutoka Homa Bay, mshindi wa milioni 10.
Eh.
Haya, piga nduru kidogo. Nduru zaidi, nduru zaidi ya Homa Bay. Haya, nipatie nduru ya milioni 10 sasa ya mwisho. Uko na mawazo yote utafanyia hii pesa?
Yeah, ikikuja lazima mawazo ipatikane.
Mawazo lazima itapatikana.
Eh.
Sasa Kevin, fanya hivi.
Eh.
Nataka utume 5,000 to process.
Sasa hiyo pesa nayo sifikii.
Eh?
Sifikii 5,000.
Uko na ngapi hapo?
Eh?
Uko na pesa ngapi basi?
Saizi?
Eh.
Saizi na yenye niko nayo nadhani nafika 2,000.
2,000, ongeza ikuwe 3,000.
Eh.
Nitakuongezea hiyo ingine.
Nakusikia kwa kelele kidogo.
Utume tu 3,000, nitakuongezea 2,000.
Eh.
Nikutengenezea hizi makaratasi zako, alafu kesho utakuwa na milioni 10 bwana Kevin.
Unaweza nipea kufikia jioni?
Oh, by jioni nikupigie, si ndio?
Eh.
Okay, by jioni nitakupigia utume hiyo 3,000, alafu by jioni ni yenyewe hiyo ukuwa umepata hiyo milioni yako 10.
Eh.
Na usiambie watu kwanza, relax, utarogwa, sawa?
Sawa, nipigie kitu saa 11 hivi.
Okay, nitakupigia by saa 11.
Ni sawa sawa.
Sawa bwana Kevin.
Haya, mchana mwema.
We bro, mi naitwa Sentava na kuprank bwana. Yaani wewe na kuprank buda.
Oh.
We inafaa ukae rada, utakuja kukoniwa bwana. Yaani wewe hata hujui hujacheza mchezo na hujacheza game yote na uko ready kutoa pesa at registration bwana. Kaa rada.
Sawa sawa, asante.
Guy, wewe wa Kenya bwana. Yaani huku nje kuna mtu bado anaweza koniwa tu hivi mchezo mchezo, eh? Yaani jamaa ako ready kutuma 3000, yeye mwenyewe anajua tu vizuri hajacheza mchezo yoyote. Unaona? Alafu anaambiwa ndio upate milioni 10 utume pesa ya registration. Alafu pia na sponsor ako tu serious anataka kutuma pesa. Ai, yenyewe. To style up bwana. Kai. Kama umependa hii.
Mulamwa. Mulamwa. Mulamwa malula konanga mono sasa.
Halo.
Yeah.
Habari ya mkubwa.
Vipi?
Habari ya mkubwa.
Salama dadi, ujambo?
Nashukuru pia. Sasa venye tulikuwa tumeongea ukaongea na mzee jana. Sasa nimeshindwa ile 300K ambayo tulikuwa tumeelewana. Nimepata hapa 200K kwa ile mambo yenye tulikuwa nini, ile mambo ya nomination kwa chama yenu yenye nataka mnominate kwa chama yenu. Nimepata hiyo 200 na kuomba mkubwa, nataka mnominate kwa hiyo chama yenu. Nimepata hii 200K. Wacha tu nikuhonge hii 200K, wacha tu mimi niingie, unisaidie tu.
Yeah.
Nikishaingia kule wakishanichagua nitamalizia hiyo ingine. Wacha tu nikutumie hii 200K alafu hiyo ingine tutamalizia wakishanichagua mkubwa.
Wazo gani sasa unachifanya hivyo?
Eh?
Kwani tulikuwa tumeongea aje?
Ulikuwa umeongea na mzee tutafute hiyo 300K unisaidie kunominatiwa kwa chama yenu, lakini sasa hali venye mambo imekuwa corona nini nini, tumefanikiwa tu tupata 200K, ndio nataka nikutumie hapo saa hii.
Sasa ulikuwa unataka aje?
Naomba nataka nikutumie hiyo 200K unisaidie waninominate kwa chama yenu, alafu nikipita hii kura mshahara yangu ya kwanza nitakutumia yote. Naomba tu nikutumie saa hii tafadhali.
Sasa unatuma saa ngapi?
Sasa niko nayo hapa, hata 50K iko already kwa simu, na alafu sasa alafu 150 iko tu hapa, ni ile wamenichangia mchango, so nilikuwa nataka tu niweke pamoja, alafu nikutumie yote unisaidie niingie kwa hiyo chama yenyu. Tafadhali tafadhali mkubwa.
Okay. Sasa kitu tunaweza fanya, wewe fanya haraka haraka.
Nikutumie saa hii.
Fanya haraka haraka.
Nashukuru sana. Alafu sasa kesho utakuwa kwa ofisi nikuje unielekeze venye kutakuwa, ama utakuwa kwa ofisi nikuje unielekeze venye mmepanga?
Unajua saa hizi tumekuwa busy kidogo.
Kweli najua hata siasa ndo hii ndo imeanza.
Tuma tu, itakwambia namba hapo, tuma.
Namba ni hii ama utanitumia ingine?
Hiyo hiyo.
Ni hii tu. Halafu sasa hiyo maelekezo nitapataje, nitajuaje, ama nitakuja kwa ofisi ama utaniambia aje sasa?
Unajua tumekuwa busy kidogo. Yeah, we've been busy a little bit. So tukimaliza tu nitakueleza, lakini wewe haraka yako ni bahati yako.
Okay, sawa, lakini tafadhali tafadhali niekee ni hiyo nafasi tafadhali.
Haina kama neno.
Okay, so kwa hivyo ni hii namba tu hiyo 200, nitume hapa hiyo 200K.
Yeah, haina shida, alafu hiyo ingine utatuma baadaye.
Track one, track one, DCI officer here. Track, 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 track. Hello. Hello. Track, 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 track one. Hello. We, mhalifu. Hello. Officer, flying squad, track, track, track. Location ako Nairobi, ashapatikana ako Nairobi, track, track, track one. Hello. Hello. We bro, bro. Hello. Ay, jamaa amesikia DCI akaingiza njeve bana. We. Ai, na unajua eh? Yaani lakini Wakenya pesa. Yaani mtu akisikianga tu pesa kila kitu ni sawa. Jamaa sasa ameshakuwa ni advocate wa chama fulani, hata ajui ni chama gani, yeye anakubali pia atituma pesa. Sasa kusikia DCI, jamaa amenyamaza, si nashangaa kwani amekata simu wangu. Thanks for watching guys mazee. Thanks for supporting. Tunawapenda sana.
Hello.
Hello, habari yako?
Nzuri sana.
Unaendelea vizuri?
Eh.
Sasa nataka uone mbele.
Sawa sawa.
Unajifanya sana wewe ni kipao mbele ya kutetea maslahi ya wafanyikazi, si ndio?
Ya wafanyikazi gani?
Unapenda sana kupiga domo kutetea maslahi ya wafanyikazi.
Hatutetei.
Nataka uache hiyo tabia, usiingilie wakubwa, usijifanye sana wewe ndio unajua maneno, sawa?
Gani hii sasa hii?
Unafanya kazi gani we mwenyewe unajua?
Mimi nafanya lab technician.
Lab technician.
Eh.
Lakini bado unajifanya kidomodomo kimbelembele kuongea maneno ya wafanyikazi wenzako, si ndio?
Hata mimi siko kwa chama ya wafanyikazi yeyote hata.
Najua vizuri mahali ulipo, ndo maana nachukua some details kwa sababu wewe umeanza kusumbua wakubwa.
What am I doing?
You know very well what you are doing because you are bringing chaos. You are bringing shagala bagala. You are doing things there. Do you know how to speak English?
Yes, I know.
Let's speak English right now. I want to know if you are really qualified to be a lab technician.
Eh.
Tell me something about lab. What are biocylinders? What are bulletin? What are the osmotic papers? Yes.
Ah, ndio mama ya lab. Sasa unataka ni explain hiyo unasema mara 100 kwa saa.
No, I told you English, English, because from our research, haukupata hiyo kazi halali, you got it through hungering.
Mimi najua hiyo.
And what are they? Tell me in English.
Ile gas cylinders. Sana hujui mimi sijui gas cylinders.
What are gas cylinders? Explain me in three words.
Niko interview ama niko nini?
Eh? What are biometric frictions? Tell me about that.
Hiyo ama nini in an interview, I think I can explain it to you.
No, biometric frictions. So tell me what are biometric frictions?
Friction.
What are they?
Hiyo sio mambo ya lab, hiyo ni ya mechanical.
Eh? Mechanical? Eh? You see, I tell you, we hired a fake technician. You don't know biometric friction and you are working in a lab.
Are you an employee of Eldoret Polytechnic?
No, I am the supervisor of the highest board of education in Kenya.
Pole basi, maana sijasumbua na sijui yenye wewe unasema.
Nini, are you qualified to be a lab technician?
Yes, I'm qualified.
No, if you can't even explain yourself in English and you say you are qualified.
Interview. Si ndio kuja mpaka ground nifanyie interview.
Oh, okay, tell me, when did you finish your Form 4 and where?
Let me ask you a question. Why are you talking in a threatening manner?
No, I'm not threatening you, my friend. I'm just talking nicely. This is my talking, how I talk. So you don't bring excuses here and right now. Just tell me about the lab technician, bwana.
Si ndio you can come to the Eldoret Polytechnic and then you talk to me.
To talk to you how? And you don't know what is your biometric friction. You don't know gas cylinder and you are a lab technician.
Why are you so talking so seriously, Peter?
You are the one who are making our graduates know to be seen like they are not qualified. I want you to say to yourself, I am very shameful of myself. Say it.
So you said I don't know to speak English.
Okay, we will go slowly if you don't know how to pronounce English. Sema she. Is it sema?
Sasa wewe.
No. Just say she. Hello? Hello? Guys, maze. Niaje. Hey. Hey, huyu lab technician wetu ni kama ameshindwa kusema she akakimbia. Amelemewa akakata simu. Hey, thanks for watching guys, maze, tunawapenda.
Halo.
Hello, habari ya leo?
Salama.
Unaongea na Janet. Mimi ni a daughter to Abubakar Obey. The owner of those buses zinaitwa Easy Coach. Yes, I'm looking for a chali, yani natafuta mpenzi, natafuta mchumba. So nimeangukia kukupigia simu sasa, sijui kakangu we unasema vipi? Naongea na nani?
Unaongea na Peter.
Wow, Peter, uko sehemu gani Peter?
Niko Murang'a.
Murang'a. Wow, Peter, tunaweza plan to meet maybe tujuane please. Nasikianga Wagikuyu mnajua mapenzi. Tunaweza plan to meet Peter.
Kabisa.
Wow, kabisa by the way. So tunaweza plan maybe hata to meet jamani. Hadi nimeshapenda sauti yako Peter. Yes, I just feel like I'm in love. Sijui hata wewe una feel maybe kama unanipenda.
Wasema huko?
Niko Donholm hapa Nairobi.
Okay.
Sasa sijui Peter unasemaje jamani? Sasa sijui umeamuaje? Niambie umeamuaje, ama pia utakuwa kama wengine unipende kidogo kidogo alafu uniache,
Hiyo sauti ni ya mwanamke.
si ndio? Ama na kama mwanaume pengine niko na sura mbaya kama mwanaume, si ndio?
Sauti inakaa kama ya mwanaume.
Jamani, jamani, tena mbona dharau tena?
Hapana dharau.
Yani mi nakaa mwanaume ndo maana sipendwi.
Eh?
Kumbe mi nakaa mwanaume ndo maana sipendwi.
Ni sauti.
Oh, ama sauti yangu ndo mbaya.
Yenyewe sio mbaya, si ni maumbile ya Mungu.
Jamani, kwa hivyo sitapata mme mimi.
Utapata tu.
Jamani, mimi nataka wewe Peter, ama njoo Nairobi, ama nikutumie fare ukuje Nairobi.
Nikuje Nairobi?
Si ndio?
Mbona uko na haraka hivyo?
Jamani, mi nimekaa mpweke miaka mingi bana.
Nitakupigia basi.
Kunipigia saa ngapi na mimi ndo nakupigia credit natumia yangu wewe?
Wewe Amina, nitakupigia ngoja.
Umenipenda, sema ukweli.
Nitakupigia. Mimi mambo ya haraka haraka sipendi.
Wapenda pole pole.
Pole pole.
Pole pole ndiyo mwendo.
Wewe uko na miaka ngapi?
Mimi saizi huu mwaka ukifika Julai nitakuwa nimeingiza 24.
Utakuwa na?
Nitakuwa na 24.
24. Fanya hivi. Kwanza niongee na watu wangu.
Ehe.
Niwaambie napata mke.
Ehe. Sasa hapo ndo umeanza kuongea Peter. Utawaambia lini?
Nipe hiyo wiki mbili.
Hello? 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 Hey. Guys, maze. Peter amepata mrembo. Eh? Hey, hey. Enyewe mapenzi bana. Ati hiyo sauti inakaa kama ya mwanaume, alafu uko na miaka ngapi? Thanks for watching maze. Thanks for watching. Subscribe, subscribe, comment, share. Invite wase pia wakuja watch. Comment, comment, share maze. Thanks for watching. Nawapenda sana.